Kwa sababu sisi ni damu moja.
Miaka 5 iliyopita.
Na hapo maisha yao yakaanza kutengana kwa mara ya kwanza kweli.
Jeraha la Moyo Season 2.
Neema amelala kwenye siti kwenye basi dirishani, lakini hata usingizini machozi yanamtoka.
Mwanangu.
Mama, moyo unauma sana.
Kwa nini mwanangu?
Neema akaamua kwenda mbali ili kuanza maisha mapya ili kumusahau Brian, lakini habanduki kitandani sana, haongei, anakonda. Naye Brian anajifungia chumbani, hajibu wala kupokea simu, hakutani na watu.
Nenda Brian.
Kwa nini alikuwa yeye?
Siku moja Neema akiwa ndani, amekaa peke yake kimya, uso wa huzuni, ghafla mlango unagonga.
Neema, fungua mlango dada.
Kuna nini jamani?
Pole dada, kuna msiba.
Msiba gani tena?
Mzee Ruth yule jirani wa hapa karibu amefariki dunia.
Aise, alikuwa na changamoto gani? Alikuwa anaomba kwa muda mrefu sana. Leo hali imekuwa mbaya zaidi, ndipo Mungu akamchukua. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Amina, sasa tunajana kwenda kusaidia msibani. Tukaona kupitia pia.
Sawa, ngoja nijitayarishe nje.
Brian anaenda gym kila siku, boxing, running usiku, akijaribu kuchosha mwili ili akili isimkumbuke Neema.
Unakimbia nini hasa? Mtu
msibani.
Mwanangu, nimekuwa nikikuona siku nyingi jitokezi kabisa.
Nilikuwa napitia mambo mengi mama, niliona bora nijifungie tu ndani.
Kujitenga sana si suluhisho. Wakati mwingine ukitaka kupunguza mawazo ni vizuri kujichanganya na watu.
Ni kweli kabisa, ukiwa peke yako mawazo yanaongezeka zaidi. Tupo pamoja dada, usione uko mwenyewe. Asanteni sana. Nani?
Ni mimi, Kelvin.
Karibu.
Asante.
Baada ya tukio lile, Neema alianza kujichanganya na watu. Taratibu huzuni ilianza kupungua. Akaanza kupanga maisha yake upya na kumtumainia Mungu zaidi.
Nilikuja kujua hali ya mwanangu. Tangu aondoke hataki kupokea simu zangu, aendeleaje?
Anaendelea vizuri, japo bado si sana.
Nilimkosea sana, ila yeye anasemaje?
Unamaanisha nini?
Ndoto yake.
Baada ya muda wote huu bado unajali?
Ni mtoto wangu Lulu. Ndoto zake ni muhimu kuliko tofauti zetu. Baada ya siku kadhaa, naye Brian aliamua kupotezea na kuanza kumsaidia baba yake kazi za kampuni na kusimamia biashara.
Brian mwanangu, kuna kampuni linataka kufanya partnership nasi. Leo mtoto mwenye kampuni anakuja. Sawa. Nitahakikisha kila kitu kiko tayari.
Nafurahi kuona umebadilika. Sasa unaonekana mwanaume wa biashara kweli.
Maisha lazima yaendelee.
Madam, huyu Brian anaonekana ni mtu mkimya sana, watu wengi wanamzungumzia. Watu wa kimya wana siri nyingi.
Nice to meet you, mimi ni Sophie.
Brian.
Halo mama. Shikamo. Marahaba. Unaendeleaje mwanangu? Halafu bora umenitafuta mama. Nimesikia wewe ndio unasimamia deal zote hapa sasa. Nilikuwa namaanisha wewe.
Tuendelee na meeting. Tukishirikiana, kampuni zetu zitapanuka ndani ya miezi 6.
Impressive.
Ndio. Kazi tu.
Unaongea maneno machache sana.
Biashara haihitaji maneno mengi, inahitaji matokeo.
Brian, wewe unatenga muda wa maisha binafsi au ni biashara tu?
Kwa sasa biashara inanitosha.
Kwa nini mwanangu? Mama, sitaki maisha haya nyamalize, nataka kuendelea na shule. Tutazoeana taratibu.
Safari njema.
Huyu mwanaume ni tofauti sana. Mwanangu, hela ya ada tutatoa wapi?